Tolewa kwa wakazi na wamiliki wa maduka katika eneo la Black Devil, Jomvu, kaunti ya Mombasa, kuweka taka zao pamoja ili kurahisishia shughuli vijana wanaochukua taka katika eneo hilo. Akizungumza katika zoezi la kusafisha eneo la Black Devil mapema leo ambalo limevutia vijana takriban 200 na viongozi mbalimbali, mwanzilishi wa kundi la Volcano Mariam Ramadhan amesema zoezi hilo ambalo litakuwa likiandaliwa kila Jumatano mwisho wa mwezi linalenga kuwapa vijana ajira ikizingatiwa uhaba wa ajira nchini.
Tulijaribu kufanya hili zoezi la clean up kusudi tusafishe mazingira, taka ni nyingi hapa mtaani na tu create kazi ya vijana. Kwa hivyo ilikuwa ni hamasisho kubwa leo la kuambia wakina mama, wakina baba, wenye maduka wote kama saa hii sio kumwaga taka barabarani, ni kuzihifadhi, vijana waje wasitupe nyumbani. Kwa hivyo vitawapatia vijana kazi na vitawapatia kuwa wanajikimu kimaisha. Tunashukuru kwanza county government kuwa imetusaidia kupata vifaa, kuwa na gari kwa site. Tunawashukuru sana kwa sababu hawangekuwa wametupatia vifaa na pamoja na Alinur hatungeweza hili zoezi. Na zoezi hili halitakuwa siku ya moja tu peke yake, litakuwa kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukutanisha wanakijiji.
Aidha, ametoa wito kwa wabunge kupunguza vigezo vilivyopo katika fedha za vijana ili kuwawezesha kuzipata kwa urahisi na kujiendeleza kimaisha.
Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wenye wana opportunity za kushika mkono, pesa za youth ziko, wawashike mkono, waoneshe mahali ziko, kwa sababu saa hii fund ya youth ina uzito sana, kuna condition nyingi zimewekwa. Tunaomba wabunge wakiwa bungeni wajaribu kupunguza hiyo uzito.
Kwa upande wake, mgeni wa heshima katika zoezi hilo Ali Nur amewahimiza wakazi kujizatiti kuhakikisha mtaa huo unakuwa safi. Aidha, amewahimiza viongozi kuja pamoja ili kuinua maisha ya vijana.
Takataka tunawalipa kidogo, takataka zinawekwa sehemu maalum. Hii itatuondolea ile hali ya kuwa takataka zinatupwa hovyo hovyo na maeneo yetu yataendelea kuwa masafi. Ni wajibu wetu tukiwa viongozi, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu ametubariki kidogo, kugeuka na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kushikana na wenzetu. Haitoshi, haitatosha kila wakati tuwe tunalalamika na kusema vijana hawa wameharibika, vijana hawa wanakula unga, vijana hawa wanapiga watu mapanga, wakati sisi hatutafuti njia za kuwapatia maisha na kuwakwamua katika mambo kama haya.
Amina Abdalla, mwanzilishi wa kundi la Mombasa Women Empowerment, amewahimiza wana Volcano na wana kijiji kwa ujumla kushirikiana ili kuinua jamii hiyo.
Mimi nilianza na CBO kama wao, ile Mombasa Women Empowerment Network ni CBO. Kwa hivyo CBO inataka bidii, umoja, kuungana, kujinyima mpaka wakati lile mnalotaka liweze kutimia. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu mmejinasua katika mambo mingi sana. Tunajua kwamba hakuna makazi, tunajua kwamba vijana wetu mnaumia kwa njia moja ama nyingine, lakini mkaweza kujiunga kuhakikisha kwamba mnajishughulisha na kazi ambayo inaweza kuwa keep busy mpaka wakati mtaweza kufanikiwa zaidi.
Kuwahimiza wana Black Devil, tafadhalini mshikeni huyu Mama Mariam mkono ili kuboresha mazingira yetu ya Black Devil. Wazungu wanakuambia a society without a clean environment is not a society.
Ali Vincent, Benvin TV.